Maana sasa hivi ukimuuliza mtu wanakuambia Mamelodi ni tishio barani Afrika kutokana na amebeba kombe la michuano hii ya nini Afrika. Watu ndio wanakuambia Mamelodi ni hatari. Sasa inategemeana kwanza amekutana na akina nani. Na ndio maana hata ile michuano kama imeniingiza mimi, kwa sababu ile michuano ilikuwa ni mepesi shehe, jamani, ilikuwa inaanza
Vilabu bora barani Afrika 8.
Sasa michuano unaanzia robo finali ndugu yangu. Michuano ni mepesi tofauti na hatua ya makundi. Unaanza kwanza awali, unaingia makundi, unaingia robo finali, unaingia nusu finali, robo finali. Jamani, hii michuano ina safari ndefu, lakini ile michuano iliyokuja kuchipuka juzi yani ni mepesi kwa sababu unaanzia robo finali. Ukimdufua mtu unaingia nusu finali, ukimdufua mtu mwanangu finali hiyo unachukua kombe. Yani michezo mitatu tu unaingia finali unachukua kombe. Lakini sasa hii hapa naweza kusema sasa tunakwenda kwenye ule msamiati sasa. Tunaichukulia kama ile michuano walioanzisha ile ya watoto wa Mudi ile. Yaani nakwenda tuseme tunaifuta hii hatua makundi na ile hatua ya tunaifuta yote, kwamba sasa tunakwenda tunasema tunaanzia robo finali. Kwamba sasa tunapiga hapa tulipo robo finali, tunaanzia hii robo finali kwamba tunasonga mbele. Kwa hiyo maana tukimgaragaza huyu Mamelodi kwamba tunaingia nusu finali. Tukimgaragaza atakayefuata huko tunaingia finali. Kwa hiyo tusihesabu mpaka sasa hivi, tuhesabu na michezo mitatu mpaka michezo miwili kufika finali. Yaani tukiingia na nia hiyo kwamba mpaka sasa hivi kila hatua dua kwamba sasa hivi tupo kwa hatua ya robo finali, tunahitaji michezo yetu miwili tuingie robo nusu nani finali. Mamelodi anakufa shehe. Na tukiingia na swaga ni kwamba nyoka hana sumu. Uoga wako ndio unakuwa. Hebu ni Mamelodi anakuja anakufa nyingi tu hapa. Yaani tunaingia tukiwa kamili gado. Ndio maana nimekwambia kuanzia sasa hivi operation inayotumika kabambe sasa hivi kwamba twende kwa wingi siku tarehe 29, twende kwa wingi kwamba tunataka nusu finali, twende taifa kwamba tuna lazima huyu Mamelodi afe, tunakwenda kucheza na Toto Africa ya Mwanza. Yani tukichukulia hapo tuondoe ule uoga wa kusema ni timu kubwa bwana, hata Yanga kubwa bwana, toka 1900 unaikumbuka ile nyimbo aloimbaga ya nani, alikuwa Madilu System, Yanga Yanga Afrika Yanga moto ya kima, tulibebaga kombe la Afrika kule. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika miaka ile nilivunja rekodi. Sasa kutokana ilishapita miaka kede kede hatujavunja rekodi nyingine, lazima tukaende tukavunja rekodi kwa Mamelodi Sundowns. Nimekwambia tukiingia na msemo kwamba no street not surrender, Mamelodi anakufa hata saba hapa shehe. Tunakuja kumaliza mchezo hapa hapa kwa tunaenda kurelax tu.
Bana mtani wenu.
Mtoto wa Mudi, mimi hofu yangu kwa mtoto wa Mudi. Tena wale ndo niweza nikasema mechi ya kisasa. Kwa sababu yule Al Ahly miaka ya nyuma kipindi kile mtoto wa Mudi anachukua makombe mara 4 mfululizo. Nakumbuka alitia pale maguu ule uwanja anaitwa Mohamed wa tano pale. Mtoto wa Mudi alikula 5 pale. Unaona bana. Kwa hiyo sasa ukija kwenye hii miaka ya karibuni karibuni kuna janga fulani lilitokeaga la corona hapa. Mtoto wa Mudi sasa kana anajipigia tu Al Ahly wa Arabu wale. Mpaka kipindi fulani wanasema Tanzania ni hatari, lakini watu walikuwa wanajitathmini kwamba jamani, hivi simbilisi huyu huyu wa kuwapiga Waarabu, lakini kumbe watu wakivuta picha sasa, kumbe kilikuwa kipindi cha corona. Lakini tumeangalia baada ya kuisha corona, mtoto wa Mudi mbona hata kwenye hatua makundi, hatua sijui ya nini, tunaona anaingia kwa kanuni tu. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi kwenye mechi ile Al Ahly wenyewe mpaka sasa hivi kule wameposti wanakwambia mechi hii ya kwao na watoto wa nani, wanakwambia ni mechi ya kisasa. Na wakumbushe watoto wa Mudi, Mwarabu anavyoingia robo finali ama nusu finali ama finali wenyewe, la anakuwaga anabadilika, anakuwa na uso tofauti.
Kwa maana ni mechi ngumu.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi naweza nikasema kajitwisha gunia la misumari. Eh bwana, hivi Mwarabu unamjua mimi Al Ahly umtoe robo finali ama nusu finali. Nimekwambia mtoto wa Mudi biashara yake imeshaisha. Safari ya kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi naona naiona wazi wazi kabisa. Mtoto wa Mudi achomoki kwa Al Ahly shehe. Wewe Mwarabu unamjua mimi Al Ahly. Nimekwambia unaiona hata mechi tunacheza sisi. Kama Mwarabu angekuwa jafuzu pale, afu na mwenyewe mama, ile mechi ingekuwa ni ngumu. Yaani ile mechi ilikuwa tumwi mtoto, yani ilikuwa tumwi mtoto dukani. Nimekwambia bwana robo finali sketch kwa tu hapa. Afu uzuri sasa na ubaya, mtoto wa Mudi anaanzia nyumbani anakwenda kumalizia kule. Sasa ale wake aje aloge kama ile mechi alowaloga nani wale makilikili wale. Aje atietie huo mambo ya ukinyemba. Alafu mwisho siku amtie vigoli viwili sio kimoja. Eh bwana kienda kule. Alafu Waarabu walivyo nyumbani kwao, unajua wale wenzetu kwanza wana uhuru kwa tofauti na sisi hapa. Sisi tukiwasha vifataki tunakuja na vizima. Mwarabu akishaona ni mechi ya kutafuta ushindi kwamba nikipiga hapa eh bwana nasonga mbele eh bwana, yana anaanza kukufukunya huku kuwanja ndege huku. Wenzetu wale na uhuru, wanaanza wale wenzetu hawaingilii kama sisi kwetu huku, ukimfanyeje sijui wanaenda kwamba mambo hayataki kule Wao kuna uhuru, wanakuwashia moto wale, watakuwashia mafataki mato. Yaani wanakutoa mchezoni kwanza huko kwa mahotelini wanaanza kukuvuruga vuruga. Yaani pale wanakutoa mchezoni. Kwa hiyo Waarabu wakishakuona we ni mtata, wanakuanzishia vagi kabla hujaingia hata uwanjani siku ya tatu yake au ya pili. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi no safari yule tayari biashara imeshaisha yule. Nimekwambia speed ya mtoto wa Mudi kama feni. Speed kubwa muda wote hapo chumbani. Nimekwambia mimi kwenye michuano hii nakwenda kuibuka mimi mwenyewe. Nimekwambia Ngwale TV. Bwana, sisi hapa Tanzania hii na kwenda kuvunja rekodi. Nimekwambia mpaka sasa hivi watoto wa Mudi tupo shimoni wote. Tunachungulia tunaonekana vichwa tu kama kumbe kumbe. Lakini sasa tukija kutoka tutaona nani ataendelea kupepea kule juu kati ya mimi na yeye. Nimekwambia mtoto wa Mudi biashara imeshaisha, nataka nikavunja rekodi.
Tutegemee kumuona mzee wa Utopolo akikwea pipa kwenda South Africa.
Ewa, umeuliza jambo la mbolea sana. Mpaka sasa hivi ninashaanza kuorganize na wale mabosi wangu wale, maana nilikuwa ndani huko baada ile draw kufanyika, nikaanza kuperuzi kule Marekani, rafiki yangu akina Nashi, rafiki zangu akina Mboka Mwana Mboka, rafiki zangu akina Tumaini wa Tumaini, akina Mayunga Mayunga, Alisante Mayala, akina Benedicto Loto, nimewaambia jamani, tayari I'm coming to South Africa. Kwa hiyo jamani, vipi huko? Akina Nashi ameniambia kaa kamili huku Yanga, lakini mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania najitaga semaji la kafla kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, mimi nitajua jinsi gani hata kama ni hata siponi, lakini watakuja kama ya Rwanda tu. Kuna bwana mmoja yuko Morogoro kule, rafiki yangu mmoja anaitwa Leonard Luzio. Mwisho wa siku tumeondoka na gari ya private mpaka watu wakashangaa, akasema rais wa wote Tanzania aja na private kutoka from to Tanzania mpaka Rwanda, hii ni hatari. Nikavunja rekodi yule. Kwa sababu kunatokea, yani mimi mpaka sasa hivi mimi napigia mahesabu mimi South Africa mimi naenda shehe.
Kwa South Africa maandalizi yameanza.
Akina Nashi, Yanga ina mafansi na unajua inavyotokea watu wanakukubali. Bwana ogopa sana. Unajua sio kunikubali watu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaangalia jinsi ninavyoipambania Yanga. Kwa hiyo anawachukua wale watu kwambia huyu mtu ana mapenzi kabisa na Yanga, lakini uwezo wake mdogo. Sasa nyinyi ambao kidogo uchumi wenu upo juu, hebu msaidieni huyu kiumbe. Kama unaona kina Leonard Luzio anasafiria kwenda Rwanda. Kwa hiyo hata hii South Africa najua Mwenyezi Mungu atawanyanyua kina Nashi, akina Benedicto Loto pamoja na akina Mboka Mwana Mboka, kina Tumaini wa Tumaini, akina Mayunga Mayunga huko, akina Kalonda wa Kalonda. Lazima Mwenyezi Mungu ataenda kuwanyanyua wale watu kwamba msaidieni huyu mtu aende South Africa. Kwa hiyo wale wenye jezi za Omutu wategemee rais wa wote Tanzania, semaji la kabla kujitegemea, mzee kuvaa miwani mitatu duniani kote, tafuta bila mashabiki wote, anayevaa miwani mitatu kama mimi, mzee kutoka Mbrembre hakuna. Yani mimi navaaga tofauti na mashabiki wengine wote. Kwa hiyo najua kina Nashi, akina yani ile miamba ni hatari. Hata huku nani Lindi nilishindwa kuna mimi mwenyewe kwa sababu na ile mibarabara, lakini walishanitumia nauli akina Nashi, akina Benedict Loto, akina Alisante Mayala. Hawa miamba jamani, naikubali jamani, hii Yanga ina watu. Kwa hiyo niwaombe sana hata wale wadau ambao wanaendelea kunifuatilia kupitia Ngwale TV, mdau wao kama mimi naipenda Yanga, lakini uwezo tu ndo sina. Lakini mkinipiga jeki South Africa nakwenda. Kina Nashi hawatoniacha salama.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana, tukutane. Nikimgonga huyu ubingwa anazidi kuunyemelea.
Bwana kwa maana kwamba mnampiga sita Mamelodi Sundowns, bingwa wa African Football League.
Akatupaka. Kila kitu ni mipango. Unakumbuka na kwenda kwenye misamiati. Baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaitwa Idi Amin Dada. Alileta mdomo akana anajivunia lile jeshi alokuwa nalo. Mwalimu Nyerere akamwambia, jamani, nia tunayo, sababu tunayo, haina haja ya kujibizana na huyu mtu, twendeni tukamgonge mpaka tumkimbize renchi. Watu wakampuzia Mwalimu Nyerere kutokana na uchumi wetu wa Tanzania ulivyokuwa kipindi kile miaka ya nyuma kabisa, jeshi linavaa kaptula. Akamwambia jamani, mkempenda kumpiga Amini Dada kweli jamani? Baba wa taifa akasema ukiwa kwenye vita, kwenye mapambano ya aina yoyote, kukata tamaa ni dhambi, twendeni majeshi. Tukaenda tukamgaragaza Idi Amin Dada usiku ule, tukamkurupusha mpaka akakimbia nchi. Kwa hiyo hiyo ni mipango kwamba tunavyokwenda katika vita hii hakuna kukata tamaa. Hata mzungu anakuambia ukiwa kwenye vita, no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo inatakiwa sasa huyu, inatakiwa twende yani kwanza inatakiwa twende pale, tusiende kwa kusema tunaenda kucheza na jitu kubwa. Yani tuchukulie kwamba tunaenda kucheza na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza na EF, tunakwenda kucheza na Namungo, tunaenda kucheza na Simba, au tunaenda tena, nikimwangalia ile jezi naenda mbali zaidi na kwamba tunaenda kucheza na wale Toto Africa ya Mwanza.
Mzee wa Utopolo ukimchukulia.
Yani tukiweka malengo haya, yani unajua kila kitu, hata nyoka mwenyewe siku zote, hata nyoka mwenyewe ana sumu. Sema uoga wako ndio unaokuua. Kwa hiyo hata nyoka mwenyewe hana sumu, sema uoga wako wenyewe ndio unaokuua. Lakini kama nyoka hilo atakugonga, alafu kachukulia kama akakung'ata sisimizi, ufi. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe inatakiwa tusimuogope kwamba.